As you know, sio rahisi sana kucheza na jeshi. Yaani unapoliona jeshi liko mahali, sio rahisi sana kulifanyia fanyia mchezo. Na kama nilivyokuwa nakupatia updates ya zile ambazo zinaendelea huko Marekani kutokana na maandamano pamoja na vurugu ghasia baada ya Marekani mweusi kuuawa. Kuna hii nyingine pia ya kuweza kushare na wewe ambayo kidogo imekuwa ni ya kistaili yake pia. Tulishuhudia hivi karibuni polisi pia wakipiga magoti na kuweza kwenda sawa pamoja na waombolezaji ama waandamanaji ambao walikuwa wakiandamana kutokana na ishi ya kifo cha Marekani mweusi George Floyd. Sasa this time jeshi nalo hey, yani ni pale ambapo jeshi limetumwa kwa ajili ya kwenda kutuliza ghasia, na lilipofika eneo la tukio likakutana pia na wataalamu hawa. Mrembo mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Keke ambaye pia ni mwimbaji alikuwa yuko miongoni mwa waandamanaji ama watu ambao walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya kupinga hicho kitendo, ambapo alianza kuwatemea madini, alianza kuwapa maneno, akaanza kuwaelewesha kuhusiana na kitu ambacho kinatakiwa kina wao kufanya kama wanajeshi ama kile ambacho kinaendelea, huku akiwasisitiza kwamba sisi ni kitu kimoja, nyinyi mmeambiwa mlinde, nyinyi mmeambiwa hivi, lakini nyinyi hamtakiwi kufanya hivi na hivi, ina maana nyinyi mnataka kusema mnaungana na hichi kitu ambacho kimefanyika. Umeona, Keke amefunguka sana, amejitahidi sana kuwalainisha au jeshi hilo ambalo lilikuwa limeenda pale, wakaweza kuingia line, yani wakanasa kwenye ulimbo kwa lugha nyingine, ama kama ni ndege tunasemaga ndege akanasa kwenye tundu bovu. Basi wale miamba bwana wakapiga magoti bwana, baada ya ushawishi wa mrembo huyo pamoja na watu walioko pembeni ambao waliomba kufanyiwa favor. Je, mnaweza mkapiga magoti kwa ajili ya hili swala? Na wakawashawishi. Sasa cha kutazama hapa ni kwamba ni namna ambavyo jeshi lilipiga magoti, jeshi kama jeshi, na kuungana na waandamanaji ambao walikuwa eneo lile la tukio kupinga kile kitendo ambacho amefanyiwa Marekani mweusi ambaye alifariki hivi karibuni. Kwa nini niendelee kusimulia sana? Video hii hapa tumeinasa, hebu tazama kile ambacho kilitokea na mpaka wanajeshi hawa wakaweza kupiga magoti kama wananchi wengine ambao raia wengine walikuwa eneo hilo.
Saying once the looting starts, the shooting starts. You have a president talking about the Second Amendment as a use for people to come out here and use firearms against the people that are protesting.
And I don't agree with that.
This is the messages that we're seeing. I don't know if you on social media, because the news don't tell you everything. Be the change, be the change. Do it, do it, do it, please, do it, please. We are good people. March with us.
I'll make you a deal. I'll make you a deal.
March with us.
Because I can't leave this post, I will march through this street with you guys to that next intersection.
I don't know. It was
I will march from this intersection to that intersection, but I have to control this area. I can't.
control.
I have to.
What is it to control, man? March with us. It was sending a huge message. If we just march with us.
I'm telling you right now.
March the whole round with us.
I'm telling you, I will march.
March you and your men. Y'all protect us. Protect us. Y'all march with us. March around like we just did. Do that march with us. Y'all stand beside us.
We have to hold this intersection.
No, you don't, because you the protector. So if you can't patrol yourself. If it's you that's supposed to be patrolling us, then walk with us.
I'm also protecting some of these businesses.
Okay.
Come on.
That ain't enough. That ain't enough. That ain't enough.
Let's all do it together. Come on. Everybody, let's all do it together.
If you against George Floyd dying, take a kneel.
Let's all do it together. Let's
All y'all in the back, take a knee. Take a knee. If you standing up, we taking you with it.
March with us.
Come on,
March with us. March with us. March with us.
No, I absolutely support your guys' right to protest. I absolutely support that. But we need to stay here because this is where all of our supplies are. This is where all of our equipment is.
Everybody take a knee.
I can't leave that.
Everybody take a knee.
I can't march.